Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku, mimi nilijua kabisa ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya akiona kuna kitu ambacho kimefanyika kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye aishakuwa vile mpinzani wa Diamond Platnumz, lakini ndio nasema kwamba kwenye mziki au kwenye maisha lazima watu kama wawepo, lazima wawepo na watu ambao wanakupinga, watu ambao wanakukubali, vitu kama vile. Kwa maana yake ukiwa unakubalika na kila mtu, basi wewe jitathmini, huenda kuna tatizo sehemu, kuna sehemu unakosea. Kwa hiyo inabidi ujichunguze wewe mwenyewe uone kwamba hivi kweli hapa nipo sahihi, mbona kila mtu ananishangilia? Kwa hiyo ukiona kuna watu ambao pia wanakupinga, basi hao ndio maisha halisi ya mwanadamu, takiwa waishi hivyo. Mwijaku yeye amekuja akapost picha ya Jembe ni Jembe, akaja ambaye ni manager wa Harmonize, akaja akiwa amegamia gari lake V8, akaja kusema kwamba anayejua gharama ya hili gari hapa aje hapa haraka, halafu waiteni wenye Mwambino waambieni ajifunze kaisha kwanza. Kwamba Mwambino yeye anasema ni jina ile ameamua naye kulitumia. Mwambino ana ni, upande wa kina WCB ambao ni Diamond Platnumz Mwambino. Akasema kwamba mwenye Mwambino wameanza kuweweseka, wajifunze maisha kwanza kupitia Dr. Jembe ni Jembe. Kwamba hiyo ndinga aliyochukua Diamond, anasema kwamba yeye kulingana na maelezo yake anasema kwamba ni fake. Kuna video ambayo ameweza kuposti hapo hivi
Mwambino. Waite Mwambino, wamehemewa. Mwambino wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Fake life. Mwambino, fake life. Mwambino, fake life. Mwambino, fake life. Mwambino wameanza kugombana. Mwambino wamehemewa, hawajitambui, hawajielewi. Kontena lipi, kontena si lipi. E bwana.
Kama unavyoiona hapo video, amekuja kusema kwamba hiyo kitu ni fake. Yani sio G, wanakuwa na fake vitu. Kwa maana yake Diamond hajanunua kitu kipya wala kijatoka bandarini, unaona. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo kwamba mwambieni Mwambino, wa kwanza kabisa comment alikuwa ni Baba Levo, akaja kusema asa hiyo gari ya Jembe ni Jembe si ni za Kijapani hizo ndugu yangu, alafu akacheka. Mwijaku akaja akacomment akasema kwamba Mwambino mnateseka sana na fake life, mtakufa nyie. Huyu akaja kusema kwamba hizo zilipendwa, Mondi anaendea sokoni hizo gari kama ya Jembe ni Jembe. Huyu akasema kwamba hizo Diamond anazo 8 mzee, alafu hizo hapo Bongo ni kama pikipiki aisee, zishaishiwa swaga kabisa sasa hivi V8. Huyu akasema kwamba gari ambayo anayo Mbosso ndio unaoshangaa kweli, akili hauna huyu jamaa. Endelea kusifia mpaka unakufa. Kauli yako ya mwisho utawaambia watu mke wangu apewe Harmonize. Watu wana mambo. Huyu anasema kwamba we naye waga sometimes sio akili yako ipoje. Anasema ujinga mtu sekatukana hapa matusi. Huyu anasema kwamba hizo Mondi anazo tatu, kwamba moja ni abi mkubwa Mama Dangote, ya pili alimpa Tanasha Donna Oketch, afu ya tatu anaye yeye mwenyewe, alafu kuna nyingine BMW na hizo Alphard kibao sana zimepaki pale mjengoni. Kwa hiyo tuongelee habari ya Escalade. Kwa hizo gari za kama hiyo ya Jembe ni Jembe Mondi anazo sana. Huyu hapa anasema kwamba Bro DC, mbona kama unateseka sana drama, baki na njia kuu, usipoteze ushabiki. Huyu anasema kwamba Jembe ana maisha gani? Katumia mali za urithi za baba yake na wanawake Mwanza zikaisha, akakimbilia kwa jeshi Harmonize. Huyu anasema kwamba posti gari lako kisha kwamba posti gari lako afu kisha utuambie ni la shilingi ngapi. Huyu anasema kwamba nachofurahigi Diamond anajua kuwasumbua vichwa, mtoto wa Tandale kalala zake, wewe unatafuta magari ya wanaume wenzako, kesho na posti, hauna la kuongea Mwambino wewe. Huyu anasema kwamba njoo tupe gharama huku, tulimpa Tanasha na Mama Dangote, sasa hivi Uncle Shamte analia Bata Beach, kwamba gari kama hilo tulimpa Tanasha na Mama Dangote, halafu sasa hivi hiyo ya Tanasha anatumia Uncle Shamte kwendea beach. Kwa hiyo anasema mwingine anasema kwamba hunaga kazi za kufanya bro, Diamond kanunua gari umehaha mpaka misuli ya ule uterus urethra imesimama. Huyo anasema kwamba mimi naona aibu vile jana wameposti lile gari jamani, da Afrika. Anyway, tuko mbali sana na kujua, wasingeposti ni kumwaibisha tu Diamond, zile ni taxi hapa Europe. Sasa tatizo lenu watu wanakuwa wanalinganisha maisha ya Europe, maisha ya kibongobongo.
Hizo nchi ukiongelea nchi ambazo zipo Europe kule Marekani, ni nchi ambazo zishaendelea sana zamani, zishatoka kule ambapo sisi wenyewe tunatamani tufike kule. Kwa maana hata kama tukifika ambapo waliopo asili wa Marekani, basi wenyewe watakuwa na hatua nyingine. Kwa hiyo nitakuwa tu appreciate, ujivunie kwamba ni vizuri pia. Alafu mtu anakuja sema kwamba huku kwetu Europe ni kama taxi. Je, wewe ambaye uko ni kama taxi, je unayo? Uliza kwamba unasema kwamba huku kwetu Europe ni kama taxi, je na wewe unapokuja comment unayo? Kwa hiyo inabidi tumpongeze tu jamaa yetu, Mtanzania mwenzetu, akaweza kufanikiwa, kapata na hicho, japokuwa watu wanakipondea, lakini huenda yeye ndo ndoto zake kumiliki vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba wewe mbona huna na vyeti vyako unazurura na kicrown ndo uweze, ndo uwaze wakati ulioishia, ndo uwezo wako ulipoishia, lazima uteseke na maisha yako kila siku hayaeleweki. Huyu anasema kwamba kafie mbele wewe. Huyu anasema kwamba wamesema bado moja, mbona mtateseka sana machawa nyie. Huyu anasema kwamba nilijua ni la kwako, kumbe la mwanaume mwenzio. Huyu anasema kwamba onyesha la kwako wewe na sio unahangaika na magari ya wanaume wenzako, tafuta zako wewe. Huyu anamwambia kwamba kule ziko mbili nyeusi na zingine zitakutosha. Ningeona nikazi nini. Huyu anasema kwamba V8 hiyo kilomita zero na wewe unaongelea mtumba kama crown ya kwako. Unasema kwamba gari ya ubalozi ina jamani. Anasema wacheni wivu nyie jamani, kama ni kumpongeza mpongezeni tu mwamba, kajitahidi sana. Huyo akasema kwamba bei ya gari inaijua mnunuaji, sisi hayatuhusu. Huyo anasema kwamba Mwijaku ha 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 ha, Mwijaku mehaha ise baada ya gari ya Diamond kuingia Bongo. Huyo anasema kwamba unajua hizo vyeti ukikusanya zote hapa TZ ni sawa na watu wa kabila la Wasukuma, lakini tuongee ukweli, ile gari ya Dai nadhani hata 10 hazifiki TZ nzima. Kwa hiyo tuache wivu jamani, kila mtu anatamani mafanikio makubwa. Mwijaku utakufa wewe kwa wivu, mwappreciate kijana au mdogo mwenzako, mdogo wako. Unasema kwamba Mwijaku simpendi, halina akili. Mwanzo nilikuwa nalikubali sana, lakini sasa hivi hapana kabisa. Unasema kwamba gari za kupimpu hizo. Unasema kwamba Mondi anazo 8 hizo mzee. Huyo anasema kwamba hilo gari ni lile Diamond aliyenunulia Tanasha, kisha Tanasha akaliacha kwa Diamond. Huyo anasema kwamba kwa hiyo Diamond anakuumiza vichwa sio? Huyo anasema kwamba naona wiki hii trend ni gari, alafu mnataka jamaa mshushe kirahisi rahisi wakati hamwezi. Unaona kila mtu ameweza kushusha comment yake baada ya Mwijaku kusema kwamba hiyo gari bana sio gari, ni fake, maana yake ikachukua tena kwa mtu mwingine. Huyu hapa anasema kwamba chizi wewe mkubwa, jitu zima, lakini mambo yako ni ovyo. Anasema kwamba sasa gari hiyo Mondi anazo mbili, achana na mhaho mzee, pambana na wewe siku moja ufanikishe upate cha kwako. Huyu anasema kwamba kaleta gari ya kwanza ukasema kanunua gari kwa mtu, ameleta ya pili unasema kwamba gharama ndogo sana. Najiuliza kwa sauti sipati majibu. Acha shobo na maisha ya watu wewe. Kwa hiyo akinunua yeye inakuhusu nini? Hayo ni ya kwake. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.